Leo tuende zaidi kwenye kazi ya Mungu kanisani, kwenye customer care ya kuwavuta watu, ya upendo, lakini nitagusa kidogo kwenye masuala ya biashara. Biashara, kwa nini biashara? Kwa sababu watu wanapaswa kuwa na pesa, lakini wako watu wanakosa pesa kwa sababu hawana elimu ya kutosha ya biashara na customer care yao ya biashara sio nzuri. Tunataka iwe nzuri zaidi. Haleluya! Ndio. Lakini niliposema hoteli nilikuwa na maana zaidi juu ya yale mapokezi ambayo huwa napata kwenye ile hoteli ambayo niliitaja. Ile hoteli mapokezi kwanza, ukifika mlangoni, getini, si unaingia pale una begi lako eh? Ukishafika getini pale unapokelewa lile begi. Sasa ukiingia, ukisogea kidogo mbele, unapata tena mapokezi mengine mlangoni. Sasa unapoingia kwenye ile hoteli kuna watu wamejipanga pale getini wapo, halafu unakuja pale unapoingia tena wanakupokea. Halafu sasa kwenye reception, tunaelewa wote? Reception pale, yale mapokezi ya pale babu kubwa. Haleluya. Nikasema hii kwa nini tusilete pia kanisani? Na leo nilijaribu kuangalia kidogo nilipokaa pale nje kabla sijashuka kwenye gari nione hivi kuna watu wanatendea kazi hili somo au walifurahi tu. Kuna watu wanafurahi, lakini imani pasipo matendo haifanyi kazi.